Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Kwa kuwa kesho naambiwa ni fursa yangu, kwa hiyo kesho tutazungumza kuhusiana na matusi yao kwa masahaba hawa wawili, yani mashia wanavyowazungumza kwa ubaya masahaba bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam umuma, na namna wanavyowazungumza Abu Bakar na Umar. Na Allah akituwafikisha tutatoa sauti, sio maneno ya vitabu vya kale, tutatoa sauti za mashekhe wa Kishia ambao wako hai wanavyowatukana Abu Bakar na Umar, na bali wanavyoonyesha kwa wale watu ambao wanataka kujiunga kwa madhhabu ya Kishia ni lazima wajiweke mbali na Abu Bakar na Umar. Tutakuja kuwasikilizisha watu na zitarekodiwa, watasikia. Haya maneno ya Hemedi Jalala ni maneno ya Kishia ambayo wanafanya takia, ndio walivyo wakishaona mambo yamevurugika. Sasa hivi mambo yamevurugika kwa upande wao, kwa wanakuwa na maneno ya kudanganya watu. Lakini mimi nitaongezea tu kuonyesha fadhila ya Abu Bakar, maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, inna Allaha attakhadha Ibrahima khalila wattakhadhani khalila walau kuntu muttakhidhan khalila latakhadhtu Aba Bakarin khalila. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema Allah amemfanya Ibrahim kuwa ni khalil, kipenzi cha ndani, na akanifanya mimi vile vile kuwa ni khalil, kipenzi. Na lau ingelikuwa mimi ni mwenye kumfanya miongoni mwenu khalil, nikamchagua kipenzi cha ndani, latakhadtu Aba Bakari khalila, ningemfanya Abu Bakar ndiyo kipenzi changu. Yatosha kwa hili kuwa Abu Bakar ni bora. Mtume hakusema ningemfanya hata mke wangu, hakusema ningemfanya mtoto wangu, ningemfanya Abu Bakar kuwa ni khalil. Wakati Mtume anaumwa alayhi salatu wassalam, anamwambia Aisha amwambie baba yake asalishe watu. Mtume alikuwa ni majunun, alikuwa mwenda wazimu, amwambie Aisha au amwamrishe Abu Bakar aswali bin nas, aswali na watu, hali ya kuwa huyu ni kafir inda Shia. Mtume alikuwa ni majunun, yaonyesha ubora. Na ndio maana masahaba walipomtanguliza Abu Bakar katika vitu walivitoa ni pale waliposema Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuridhia wewe katika dini yetu, kwa maana kuwa ni imamu wewe, vipi tusikuridhie wewe katika dunia yetu kuwa ni mtawala utuongoza? Kwa sababu Mtume alikuridhia kuwa ni imamu. Hii yatosha kwa Abu Bakar. Lakini yatosha kuwa Ali ana mtoto anaitwa Abu Bakar. Yatosha. Yatosha kuwa Ali ana mtoto anaitwa Omar. Ambao mashia leo ukiwa Shia jina lako kama ni Abu Bakar inabidi ubadilishe jina hivyo, na kama ni Omar ubadilishe jina. Ndio maana yule Ali Mayunga jina lake ni Omar Mayunga, lakini kwa vile ameingia ushia inabidi ubadilishe uitwe Ali, sio Omar tena. Hata majina ya Omar hawayataki. Lakini yatosha kwa Omar kuwa na sharaf, Ali kumuozesha Omar mtoto wake anaitwa Ummu Kulthum, na wamebabadua sana kisa cha uongo, sijui masuni wenyewe wanajigonga. Ali bin Abi Talib alimuona Omar ni mtu munasibu wa kumuozesha mtoto wake Ummu Kulthum. Yaqulu alayhi salatu wassalam, idha ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, akiwajia mtu mtakayeridhia dini yake na tabia muozesheni.
Au sio bwana? Mtume sallam Ali bin Abi Talib akamchukua mtoto wake akenda akamuoza Umar bin al-Khattab. Ina maana Umar hakutazama dini, Ali hakutazama dini ya Umar, hakutazama tabia ya Umar, hasha wakalla. Alimuona Umar anafaa kumpa mtoto wangu Umm Kulthum na akamuoza. Na bali wamefikia maneno yao mabaya tutakuja kuyataja kwa kuwa wameshindwa kubabadua. Subhanallah. Inshallah naktafi bihadha. Kesho siku yangu.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah.